Al Kheri Online TV.
Maelekezo ya Mheshimiwa Mufti haya ni muhimu na yawaendee popote walipo ambao wenye nafasi. Kupitia mahafali haya, Mheshimiwa Mufti anasema katika kufanikisha na kuleta mafanikio katika kuanzisha chuo hiki ni lazima kila mkoa na wilaya kuunga mkono juhudi hizi za uanzishwaji wa vyuo. Kwa kuwa hiki ni chuo cha kitaifa kilichopo na kuanzishwa na Mufti mwenyewe, inatakiwa kufanyike mambo yafuatayo. Kwanza, kila wilaya iliyoko Tanzania bara inatakiwa kuleta wanafunzi wawili ambao gharama zake zimeainishwa kwenye mchakato. Tunayo karatasi inayoonyesha kila mwanafunzi anayeweza kuja hapa na kusoma ni kiasi gani cha fedha. Ukifika ofisi ya Mufti utaelezwa. Kwa hiyo kila wilaya ihakikishe inafanya, na huko ndo kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mufti, sio tu kwa kuzungumza, ni kwa vitendo. La pili, kila mkoa kuanzishwe tawi la Darul Maarif. Hii ni katika kutekeleza maelekezo ya kiongozi wetu mkuu. Taarifa rasmi zilizopo za uanzishwaji wa chuo hiki katika mkoa ni kwamba mkoa wa Mbeya tayari wameanzisha, amesema Sheikh Alhadi hapa kwamba alishuhudia. Lakini huko mkoa wa Mwanza, Simiyu na Katavi kwa Sheikh Kakulukulu ambaye leo amehudhuria hapa. Iko mikoa mingine, lakini rasmi ndio mikoa hiyo. Tatu, maonyesho yajayo yatashirikisha kila mkoa kutuma wanafunzi watakaofanya maonyesho mbele ya Mheshimiwa Mufti. Nne, kutakuwepo na zawadi za scholarship, yani za kupelekwa nje kusoma kwa ufaulu wa juu na cheti maalum kitakachosainiwa na Mheshimiwa Mufti mwenyewe. Tano, kuanzia muhula ujao chuo kitaanza kutumia mitaala rasmi uliopendekezwa na unatarajiwa kupitishwa na Baraza la Ulama na Mheshimiwa Mufti kuruhusu kuanze kutumika katika chuo na matawi yake yaliyoko mikoani. Tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir kwa ubunifu wake na ufuatiliaji wake na kuhakikisha unaniletea maendeleo baraza na Waislamu kwa ujumla. Ukweli anastahili pongezi za kipekee, kwani mpaka sasa BAKWATA imepata heshima kubwa kupitia yeye. Tumuombee dua aendelee kupata afya njema, aepushwe na maadui na awe na uwezo wa kufikiria mambo mengine na kuyatafutia ufumbuzi yale yaliyokwama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.